Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Siasa zinazidi kutokota katika serikali za kaunti ya Kakamega na Bungoma mtawalia. Katika kaunti ya Bungoma, Seneta Wafula Wakoli anamtaka gavana wa kaunti hiyo kuwafuta kazi mawaziri wa kilimo Monica Fedha na mwenzake Andrew Wamalwa kwa kufeli katika utendakazi wao. Kwingineko, mbunge wa Bumula Jack Wamboka anaitaka serikali ya Kenya Kwanza kuonyesha usawa katika uajiri wa kazi kwa wananchi wote. Na katika kaunti ya Kakamega, mwakilishi wa kike kaunti hiyo Elsie Muhanda anamtaka seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale kukoma kuzua madai ya yeye na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega dhidi ya ufujaji wa fedha za kaunti. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kaunti za eneo la Magharibi, Bungoma na Kakamega mtawalia zinazidi kushuhudia joto la kisiasa miongoni mwa serikali za kaunti. Na katika kaunti ya Bungoma, hatima ya mawaziri wa kilimo Monica Fedha na mwenzake Andrew Wamalwa wa afya katika kaunti ya Bungoma sasa iko mikononi mwa gavana Kenneth Lusaka. Hii ni baada ya seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli kuibuka na madai ya utepetevu na ufujaji wa pesa katika wizara hizo mbili.
Namwambia gavana, ambia waziri wako kama amechoka na kazi afunge virago akwende nyumbani.
Akiandamana na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli aliweka wazi majukumu yake kama seneta. Aliwaahidi wakazi wa kaunti hiyo kwamba atahakikisha mgao wa kaunti kutoka katika serikali ya kitaifa unafika katika kaunti hiyo. Wakoli ameapa kuhakikisha pesa hizo zinatumika kwa maslahi ya mkazi wa kaunti ya Bungoma.
Kazi yangu ni kuleta pesa, kuchunga pesa na kufuata ifanye kazi ya mtu wa Bungoma. Mnataka nifanye kazi? Nitetee mkulima wa kawaida?
Wakoli amewataka mawaziri wa afya Andrew Wamalwa na mwenzake wa kilimo Bi Monica Fedha kuwajibika katika idara zao. Kiongozi huyu amewataka mawaziri hao kutangamana na wananchi wa kaunti hiyo ili watambue changamoto zinazowakabili.
Siwezi leta pesa Bungoma, watu wanajiliomba na kujitwakatwaka, watu wanataka kuuza na dafa. Hata siku moja hajakuja hapa kuongea na mkulima wa Tongaren. Ndio mimi nawaambia watu wangu, mlinipa kazi, wacha sasa nifanye kazi.
Siku mbili zilizopita, seneta huyo wa Bungoma alionyeshwa kukerwa kwake na ukosefu wa bidhaa muhimu katika hospitali za kaunti hiyo, miongoni mwazo ikiwa ni maji safi ya kutumia, dawa na mazingira bora kwa wagonjwa.
Tukipiga kurunzi katika zahanati mbalimbali za kaunti ya Bungoma, 90% hazina mtiririko wa maji ya kutosha. Ni baadhi ya zahanati ambazo tuko nazo na hospitali hazina madawa ya kutosha. Madawa wagonjwa wanataraji wawe nayo wanapofika pale, madaktari wanawaandikia aina ya madawa ya kutumia, lakini wanaambiwa nenda katika duka fulani uchukue dawa.
Seneta Wakoli sasa amesema harakati za kupeana kandarasi zitafanywa kwa uwazi, huku akiwaonya wafisadi kwamba chuma chao kimotoni.
Kandarasi inapopeanwa tutamulika. Anayepokea dawa hizo katika hospitali hizi tutamulika. Zinapoenda katika zahanati kule mashinani katika wadi, tumekubaliana na MCAs watafuata. Tutahakikisha kwamba shilingi ya mtu wa Bungoma katika sekta ya afya inafika kwa mtu ambaye anatakikana.
Ni wiki chache tu Rais William Ruto alifanya ziara katika eneo pana la Magharibi. Viongozi waliochaguliwa katika serikali ya Kenya Kwanza walisifia ziara hiyo kwa kuleta mwamko mpya katika ufufuzi wa viwanda eneo hilo. Wabunge wa upinzani eneo hilo wamezidi kumshutumu rais na serikali yake kiujumla kutenga wakazi wa kaunti ya Bungoma katika masuala ya ajira. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amelalamikia jinsi serikali inaajiri wananchi kazi. Wamboka anamtaka Rais William Ruto kutekeleza usawa katika uajiri wa kazi.
Ni aibu. Na mimi nataka habari ujumbe huu ufikie Rais William Ruto. Ni aibu kubwa sana. 30% wa Kikuyu, 30% wa Kalenjin, 10% wa Somalia ambayo ni jamii kidogo, 10%. Hiyo yote wengine wote Kenya mzima 30% Waluhya wakiwa huko ndani. Sisi tumekuwa ile wanaita voting machine. Yaani kazi yenu ni kupiga kura, mtoe ushuru, waende wajipange.
Kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega Esi Muhanda anamtaka seneta Boni Khalwale kuwajibikia majukumu yake kama seneta, akimshutumu kuingilia utendakazi wa kaunti hiyo.
Khalwale, take charge of your oversight. Badala ya saa ingine kusema mimi na Oparanya tumeiba pesa, please oversight the county. Hiyo ndio kazi yako. Tulikusikia kwa redio ukisema tumeiba pesa. Shuku nyanga musikati yumukhalini shina.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.